Bwana, mambo vipi? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe ubonyeze maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, utajipatia taarifa mbalimbali zikiwemo za macelebrity wote wakubwa hapa Bongo, bila kusahau kuvuka nje ya mipaka ya Tanzania, nikizungumzia Kenya, nikizungumzia Uganda, Rwanda, pia unazipata taarifa zote kutokea hapa Africa TV. Bwana, tuko updated sana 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 na matukio yote ambayo yanaendelea, bila kusahau vitu vyote ambavyo vinaendelea nje ya bara la Afrika. Yani nikizungumzia bara la Asia, Marekani, Amerika kule kote, katika nchi ya Marekani pia, Africa TV tuko updated sana kuletea taarifa za wasanii wakubwa kabisa kama vile wakina Drake, wakina Lil Wayne, wote unawapata kwa kupitia Africa TV bwana. Bwana, swala la kupata mtoto ama swala la kujenga familia kati ya pande mbili, yani nikizungumzia baba pamoja na mama, ni swala ambalo kiukweli kila mwanadamu anatamani sana kufikia ndoto hizo. Kila mwanadamu anafurahi sana kufikisha ndoto hizo, na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anafurahishwa na kitendo hicho cha kuendelea kuijaza dunia. Bwana, leo nimekuandalia habari ambayo inaendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa trending sana, ikimuhusu Rayvanny baada ya kurudiana tena na Fahyma, baada ya kuachana na Paula, baada ya kuachana na mwanamke ambaye kiukweli watu wengi sana hawakutabiri hii ndoa kama itadumu, kwamba hii ndoa haitakuwa chochote. Bwana, tumeona hii leo kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali ikimuonyesha kwamba Fahyma kwa mara nyingine tena ni mjamzito. Fahyma ni mwanamke ambaye kiukweli wametoka mbali sana na Rayvanny, hilo halipingiki. Na ni mwanamke ambaye kiukweli anapambana, ni mjasiriamali mzuri sana, ni mwanamke ambaye kiukweli ana fight sana. Tuliona kipindi kile ambapo Rayvanny alipoamua kuachana naye, tulimuona ni mwanamke ambaye kiukweli yuko vizuri sana kwenye masuala mazima ya mitindo, hilo halipingiki, wote tunajua hivyo. Na kitu kingine ambacho hii leo Rayvanny ameamua kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ni baada ya kumuonyesha kwamba Fahyma ni mjamzito. Bwana, tutegemee chochote kutokea kwa hivi sasa, tutegemee mtoto mwingine, tutegemee mdogo wake Jaidani anaweza akapatikana siku ambazo sio nyingi sana. Bwana, kitu ambacho kiukweli kinafurahisha na ni kitu ambacho kila mwanadamu angependa kuwa na mtoto. Wewe ona tu wazazi ambao kiukweli wanashindwa kupata mtoto, huwa ni matatizo makubwa sana kwenye familia nyingi, huwa ni matatizo ambayo kiukweli yanaumiza sana, na ndoa hiyo kiukweli mwisho wa siku inafikia kwenye kuvunjika. Lakini kwa sasa hivi tunaona Rayvanny anaendelea kutimiza ama kuendelea kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu alitutuma kuja kuijaza dunia. Ni kitu ambacho ni kizuri sana, na sisi wote tunafurahishwa na kitendo ambacho tumekiona. Ni taarifa njema sana kwa watu ambao wanawafuatilia hawa hii kapo, watu ambao mashabiki zake ambao wanafuatilia Rayvanny pia na Fahyma. Ni kiukweli ni kitu ambacho kinapendeza sana na ni kitu ambacho kiukweli kinaburudisha. Lakini tukiangalia upande wa pili, upande wa Paula, kiukweli Paula kwa sasa hivi ana hali mbaya sana. Hii ni kutokana na kwamba Rayvanny amezidi kuonyesha upendo mkubwa sana kwa Fahyma baada ya kuamua kurudiana naye, baada ya kuamua kuachana na Paula. Kiukweli ni kitu ambacho tumekiona sana kwenye mitandao ya kijamii kikimuonyesha kwamba Rayvanny kwa Fahyma achomoi. Na hata hivyo pia Fahyma alishawahi kuhojiwa na televisheni moja hivi na kusema kwamba yeye ni mwanamke wa Kitanga na kuamua kujisifia hivyo kwamba kusema yeye huwa aachwi bwana, yeye ndo huwa anaacha, lakini kuachwa yeye ni ngumu sana. Na hiyo kweli tumeona ni kitu ambacho ni dhahiri shahiri, ni kweli, na tunaona kwa sasa hivi anaendelea kunoga, anaendelea kuwa mwanamke ambaye Rayvanny anajivunia kila kukicha. Ni mwanamke ambaye anapambana sana, tunaona juhudi zake, tunaona kwenye influence yake kubwa sana ya kuishawishi jamii kufanya mambo fulani ambayo ni mazuri, ambayo watu wengi sana wanapenda kuyafanya. Tumeona Fahyma hivyo pia na yeye anafanya, na tumeona imekuwa sana rahisi kwa Rayvanny kurudiana na Fahyma. Na tumeona pia Diamond Platnumz alishawahi kuulizwa kati ya wanawake ambaye anawakubali sana ambao Rayvanny alishawahi kuwa nao, akamtaja pia Fahyma. Fahyma ndo mwanamke ambaye kiukweli peke yake alisema anamkubali sana, ni mwanamke ambaye ana akili Mwanamke ambaye yuko vizuri sana kupanga masuala mazima ya mahusiano. Mwanamke yuko vizuri sana kupanga masuala mazima ya familia. Kiukweli leo tumeona, tumedhihirishiwa rasmi kabisa Fahyma ni mjamzito. Tutegemee chochote kutoka kwa Fahyma na Rayvanny soon as possible. Vitu vinaweza vikatokea, na tunaona ni upande wa pili wa Paula kiukweli anazidi kunyong'onyea na anazidi kuumia zaidi na zaidi. Kila kukicha hali ni mbaya zaidi na zaidi, na hilo tutegemee pia kwa upande wa mama yake Paula, yani hapa nikimzungumzia Kajala. Huyu ni mwanamke ambaye kiukweli alikuwa anamkubali sana Rayvanny kwa namna moja ama nyingine. Hilo alipingiki kutokana na kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa na date na mtoto wake na matarajio yalikuwa ni makubwa sana kwamba hawa watu watafika mbali, lakini mwisho wa siku tumeona mambo yameenda ndivyo sivyo baada ya Paula kuamua kwenda katika nchi ya Uturuki kwenda kusoma ama kwenda kuchukua fani yake ya udaktari. Tuliona matatizo makubwa yalianza kuanzia hapo, tukaona vimbanga vyote ambavyo vilionyesha kwamba mapenzi ya mbali kiukweli huwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wote, huwa ni changamoto kubwa sana kwa kila mmoja wetu. Mapenzi ya mbali kiukweli ni mapenzi ambayo kiukweli kama usipokuwa makini utaachwa kwenye mataa kama vile Waswahili wanavyosema. Kama usipokuwa mwangalifu na mfuatiliaji sana utaachwa kwenye mataa. Mambo mengi sana yanatendeka. Bwana, huwezi kuniambia Rayvanny kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Tanzania na Paula yupo katika nchi ya Uturuki atakuwa single, haiwezekani hata siku moja. Hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana yeye mwenyewe kuvumilia, kutokana na kwamba Mungu ametupa hisia na hizi hisia zinapelekea mtu kumpenda mtu na kuamua kuanzisha mahusiano. Na huwezi kuniambia uweze kukaa miezi 8 6 bila kuonana na mpenzi wako eti kudai kwamba unalinda mapenzi. Bwana, hicho kitu ni kigumu ambacho ilisomo amelishindwa Rayvanny na akaamua kurudiana na Fahyma. Bwana, ni kitu kizuri na sisi tunampongeza sana. Watu wengi walikuwa wanategemea hivyo na watu wengi sana wamefurahishwa na hichi kitendo cha Rayvanny kuamua kurudiana na Fahyma. Kiukweli ni kitu kikubwa sana, na hilo tena wametutambulishia kwamba wako mbioni kupata mtoto wa pili, kupata mdogo wake Jaidani. Kiukweli ni kitu ambacho kinapendeza sana. Kiukweli ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakitegemea kutoka kwa Rayvanny na Fahyma kurudiana. Na tumeona pia Fahyma kwenye ukurasa wake wa Instagram tumeona kuna picha mbalimbali hii leo ameamua kuziposti na kumuonyesha kwamba anamkubali sana Rayvanny kutokana na kwamba ndio mwanaume wake pekee ambaye wametoka naye mbali from the scratch, na kusema kwamba pia ni mwanaume ambaye walisoma naye katika shule za sekondari, ni wametoka mbali. Kiukweli hawa watu wanajuana vizuri na itapendeza zaidi watu hawa wakiwa pamoja, wakiona pamoja, itakuwa ni kitu kizuri sana kiukweli, kwa sababu wanajuana vizuri sana. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thanks for your time. Asante sana kwa.